Mwana Has_Billion ni moja kati ya gumzo ambazo zimeibuka dakika chache tu ambazo zimepita. Of course, sijajua una tune in kutokea nchi gani. Kuna wale ambao wanatokea Afrika bara, especially kutokea maeneo ya Afrika Mashariki. Wale ambao wanapatikana maybe bondeni, tunapaita bondeni, nazungumzia Afrika Kusini, wanaotokea Cairo na sehemu zingine ni majira ya usiku. Lakini wale ambao wanapatikana nchi za wengine sasa, kwa mfano wanaopatikana bara la Ulaya kuanzia China, Asia kwenda kule mbele kwenye vita, ni majira ambao this time around ni usiku wa manane sana. Wale ambao wanapatikana kuanzia bara la Ulaya, I mean bara la Amerika kaskazini na kusini, this time around ni majira ya mchana sana, wengine jua linapiga kabisa. Sasa kwa majira ya Tanzania, hii story inaisogeza kwako kutoka kwa MzeeYusuf ambaye ameamua kumpiga kweli kweli DiamondPlatnumz kulingana na kauli ambayo alikuwa ameitoa kwamba kulingana na kinachoendelea asingetamani hata kushiriki kwenye baadhi ya tuzo ambazo zinaendelea nchini Tanzania, na amefanya exclusive interview kupitia Wasafi, tulishakusogezea hiyo. Lakini kwa kila alichokizungumza alisema hivi: iwapo kama mirabaha yenyewe haijafanya consideration ya wasanii wa Wasafi, kuna haja gani ya kuzing'ang'ania tuzo ambazo anajua waliogawa ama watu ambao wako ndani ya system ndo hao hao, na anaamini ya kwamba pia hao watu huenda wasingeweza kumsaidia chochote hata kwenye tuzo. Akasema anaziamini sana tuzo za kidijitali, hizi ndizo ambazo anaziangalia. Leo tuliona kuna mambo mengi yaliibuka kuanzia kwa baadhi ya mastaa ambao wanafahamika. Kwa mfano Wakazi alikuja akasema kwamba DiamondPlatnumz, kuna moja ya kauli ambazo alizungumza za yeye kuwa msanii kwenye top 3 ya wasanii bora zaidi Afrika. Watu wakaibuka, Wakazi aliibuka akasema Diamond ni maarufu Afrika, anaweza kaingia kwenye top 3, lakini sio msanii bora, kwa sababu kuna wasanii bora ambao hawatambuliki na wengine ni ma underground. Of course Mwijaku leo pia akai pop in akasema of course Diamond ni maarufu. Nilipata ya time ya kuweza kukutana pia na Baba Levo akasema Diamond ni namba 1. Leo H Baba pia ameachia mkeka akasema Diamond ndo namba 1, and this time around tunaye MzeeYusuf ambaye amekuja na yake. Naomba tumsikilize.
Mmoja, oh, mimi sitaki. Kwanza mimi naweza kusema ni uchale. Uchale kwa sababu kama sanaa inakuhitaji unaposema mimi, maanake wadogo itakuwa swali, unatakiwa uingie field, wale wadogo waje wakamate ile kamba wafike huko. Huwezi kusema mimi nitawasumbua wadogo, sijui mimi nitafanya, yani unakuwa kama uchale. Alafu kucheza na sanaa si jambo sawa sawa. Mfano leo na mimi kwenye taarabu nijione mimi sitoki, niwachie wale wengine na wabomoa. It's not fair. Kuna vitu vinakuwa uchale. Kauli nyingine yani kwanza hata msiziulize za kuzipa hiyo trend. Yaani kuna trendi ziwacheni ziwe trend, lakini kama hizi za maisha ya watu wengine. Unajua kuna watu kibao wanataka kuwa na wasanii huko nyuma. Umefika fulani, najua nikisema nitatisha. Huwezi kutisha. Kuna maeneo tutakusuu. Kuna maeneo yoyote atakayecheza na hili hatutamwacha. Hatutamwacha. Sio fair. Tuendelee.
Nadhani mwana Has_Billion umesikiliza vizuri na umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesikiliza kile ambacho amekizungumza MzeeYusuf. Naomba nikuache na exclusive interview ya Mwijaku usikie naye anazungumzia nini kuhusiana na maisha halisi, interview ya Diamond na vitu vingine. So endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Sawa, tumekuelewa Mwijaku. Mimi nataka tutumie degree zako mbili za Mzumbe na UD, eh?
Yeah.
Sawa, kujibu swali hili.
Vyuo vikuu sio vyuo vya kata.
Sawa, kujibu swali hili.
Ndio.
Watu wanasema namba zinaongea, eh? Yeah. Sawa. Kwa wasanii ambao umewataja wewe na labda Diamond, tunaangalia nyimbo zake pia, hata viewers wanazidi milioni 100, milioni ngapi, ni kwamba zinatazamwa sana.
Ndio.
Lakini kwa wasanii ambao unawataja, sidhani kama hata mmoja wapo kafikisha nyimbo hata milioni 40 au 30 au 50.
Ndio.
Kwa kutumia degree, hem calculate pale. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya nyimbo fulani zitazamwe sana alafu nyingine zitazamwe?
Teknolojia inachezewa.
Aha.
Teknolojia inachezewa. Kila siku wavumbuzi wanakuja kila siku. Na sio dhambi kushangaa kuona teknolojia inachezewa kwa sababu ndio sehemu ya watu wanaendelea kujifunza.
Okay.
Siamini katika namba za YouTube, siamini katika namba za digital platform. Mimi naamini msanii utakapotoa nyimbo unaibadilisha jamii yako, wewe ndio utakuwa msanii mkubwa.
Okay.
Yaani unapotoa nyimbo jamii yako inabadilika kutokana na nyimbo. Yaani wimbo uliotoa unabadilisha jamii yako. Je, Watanzania wanabadilika kutokana na nyimbo zako? Wewe ndio msanii mkubwa, ndio kipimo kikubwa. Huwezi kusema unatoa nyimbo Unatoa nyimbo, huwezi kusema unatoa nyimbo alafu unasema ina viewership milioni 100, milioni 500, milioni 600. Lakini hakuna jamii inayobadilika kupitia hiyo. Maana yake unanunua viewership. Zinanunuliwa, maroboti yapo, lakini toa nyimbo, ona jamii inayokuzunguka inabadilika. Kama jamii inabadilika, wewe ni msanii mkubwa. Lakini angalia Alikiba toa nyimbo, jamii inabadilika. Harmonize katoa nyimbo, jamii inabadilika. Uomoyo, kila mtu anaimba, anaisifu na kuabudu. Utu, kila mtu anaimba. Niteke, kila mtu anaimba. Maana yake jamii imebadilika. Watu wanatumia, wanaimbiana, wapenzi, wanandoa wanaimbiana. Maana yake jamii inabadilika. Lakini wewe unatoa nyimbo, jamii haibadiliki, unaenda kuharibu maisha ya mtu.
Okay.
Unaenda kuharibu ndoa ya mtu. Kwa hiyo kipimo cha msanii wewe ni mkubwa au la, yani usiende kwenye numbers.
Okay.
Kwa sisi hapa usiende kwenye numbers. Teknolojia inakuwa, teknolojia inachezewa. Nenda kwenye jamii yako inakuzunguka, inabadilika.
Mmoja kwa
Ngoja nimalize. Jamii inabadilika. Nitafutie nyimbo ya Mwambino hata moja iliyobadilisha jamii. Nyimbo hata moja iliyobadilisha jamii. Zaidi ya nyimbo albamu yake ya mwanzo kabisa ile alifanya akiwa chini ya THT. Ndio unakutana ile ukilala lala salama, naambie nina yangu mwenzako mimi nakwenda nina na na na. Zile zilikuwa chini ya THT, Tanzania House of Talent. Na baada ya kutoka pale ndo alikufa.
Okay, sawa. Ngoja tumalize.
Kwa sababu sijamaliza, usiniharakishe.
Yeah, okay.
Kwa sababu nitafutie meneja wake mmoja anaomzunguka. Unajua unatakiwa binadamu. Huyu hapa mimi nimemsifu, anamzungukwa na watu, Masira amezungukwa na watu wenye akili. Kwanza umezungukwa na Mwijaku degree 2, pia umezungukwa na mfanyabiashara mkubwa Fatma Sauti. Nitafutie mameneja wake wawili wa Diamond wanaomzunguka wanaojua hata Gupta, Theory of Management. Kuna kitabu kinaitwa Gupta kama wanakijua. Theory of Management. Wanitafutie au mameneja wawili tu wanaojua theory ya ethics za management.
Okay, sawa.
Kuna kitabu kinaitwa Gupta. Meneja yoyote, hata useme nataka kumanage mti, lazima usome kitabu kinaitwa Gupta.
Okay. Sawa, mimi
Sasa waulize, ngoja usiniharakishe, waulize wanakijua.
sawa tutauliza.
Kwa unapozungukwa na watu ambao hamnazo, na unakuwa hamnazo.
Okay, sawa. Na swali hapa kwangu la mwisho. Sawa. Mwijaku, kwa nahisi juzi Diamond alitaja sababu ya ugomvi wake na Alikiba, eh?
Yeah.
Yes, ni kwamba nahisi uliusikiza vizuri.
Mimi sijausikiza, unaniambia mimi sina muda wa kusikiza vitu vya kipumbavu.
Yes. Ndio nakwambia ametaja sababu iliyotupelekea kugombana na Ali ni kwamba alikuwa anarekodi hiyo ngoma ambayo umeitaja wewe ya Lala Salama, jamaa akawa anataka kuingiza kama bridge zile, Alikiba akakataa kuweka.
Alisemaje? Sio bridge, muongo, mrongo, ni mrongo. Walikutana studio, Ali aliingiza mistari, vesi kaingiza zaidi ya 7, kaziingiza zile vesi. Ali aliua, Ali aliua, alimfunika mwene mwimbo, kafikiria, kafikiria, kaona hapa nikitoa hii na we mtoto na kuasa. Ukifanya mtu naye kolabo, ukiona amekufunika peleka, ni ushindani wa biashara wa kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.